Kwa jina Raidi Adamu Gamange kutokea Tanzania Kilimo Digital. Ni mtaalamu wa mazao, kutambua ubora wa mazao ambayo yaliyokomaa, ambayo na hajakomaa. Na ubora wa mazao ni yale ambayo tunapeleka sokoni. Leo tupo kwenye shamba la Mr. Ali Aden Kasokole iliyopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kuja kutembea shamba lake la miwa ili kutambua ubora na wazao ambao analifanya. Kweli tumetambua ubora wa zao lake lipo katika hatua ya mwisho kuelekea sokoni. Sisi kama Kilimo Digital tumejitolea kumsaidia Bwana Ali Aden Kasokole kupeleka zao lake sokoni. Tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa aina yote huku Mbeya na hata mikoa yoyote tunafika, ili kuwasaidia wakulima wote kutambua ubora wa mazao ambayo yanahitajika sokoni. Na lengo la kufika na kufanya research ili mkulima asifanye biashara ya kubahatisha. Na sisi kama Tanzania Kilimo Digital tunamsaidia mkulima kutoka chini kabisa mpaka kufikia uchumi wa hali ya kati. Na sisi kama vijana kutoka Tanzania Kilimo Digital tumejitolea kuwasaidia wakulima wa hali yote kwenye mazao ya aina yote, aidha yawe ya viungo, mazao ya chakula, hata mazao ya fresh ambayo ni ndizi, matunda na kadhalika. Tunashukuru sana na tunakaribisha wakulima wa aina yote ili kufanya nasi biashara. Na Tanzania Kilimo Digital sana sana tunadili na upande wa masoko kwa wakulima. Na kufika kwetu shambani ni kutambua ubora wa zao. Na hatuwezi kupeleka zao sokoni ambalo halina ubora. Zao ambalo ni lenye uaminifu sokoni, ambalo ni zao ambalo linaweza likauzika mahali popote nje ya nchi na ndani ya nchi. Na sisi kama Tanzania Kilimo Digital tunafanya biashara na watu kutoka nje na wengine wa ndani ya nchi. Kwa hiyo tunawaomba sana serikali iweze kuwasaidia wakulima wadogo wadogo na wale ambao wanaanza kilimo ili kulima zao ambalo lenye ubora. Na sisi kama Tanzania Kilimo Digital tupo tayari kuwasaidia wakulima kupeleka bidhaa zao sokoni na kufanikisha yale yote ambayo wanahitaji.